قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا، بالذكر بالآيات نتلو سننا، نغدو مع القرآن أقوم قيلا، هدي من.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, kuna baadhi wamependekeza kwamba wapate biography fupi ya kumjua al-Imam Jabir bin Zaid, imamu wa madhhab ya Kiibadhi, kwa vile maimamu wa madhehebu nyingine za Kishafi, Hanbali, Hanafi, Maliki wanatambulika. Kwa hivyo wanapenda kumjua pia imamu wa madhhab ya Kiibadhi, vipi habari zake. Kwa hivyo insha Allahu taala tutajaribu qadra al-imkani kumzungumzia kwa ufupi kiasi fulani. Imam Jabir bin Zaid, ndugu Islam, kazaliwa mwaka 21 wa Hijra na kafa mwaka 93. Hii ndio kauli iliyokuwa ni rajih. Kuna miaka mingine imetajwa, lakini hadha huwa alqaulu rajih. Hii nukta moja. Asili yake ni Muoman, lakini asha fil Basra, kaishi katika nchi ya Iraq, katika jiji la Basra. Naam, pia na hili pia ni suala la khilafa fihi baina ahli alilmi ibadhiya wa ahli sunna. Kwamba yeye ni Muomani asili yake ni suala halina mushkila wowote baina ya ibadhi, baina ya sunni, wote wanazungumza suala hili kwamba asluhu kana umaniyan. Jambo jingine kwamba imamu huyu katangulia maimamu wote waliotajwa hapo wa madhehebu nne za ahli sunna wal jamaa, kwani yeye kazaliwa mwaka 21 kafa 93. Wakati anakufa Abu Hanifa ana miaka 13 tu, kwani yeye kazaliwa mwaka 80. Imam Malik mwaka anakufa Imam Jabir bin Zaid, yeye ndio anazaliwa. Imam Shafi na Ahmad bin Hanbal wao hawajazaliwa. Shafi atazaliwa baada ya zaidi ya miaka 50, Ahmad bin Hanbal atazaliwa baada ya zaidi ya miaka 60. Hiyo biikhtisar. Imam Jabir bin Zaid kutokana na kuzaliwa mapema, Allah subhanahu wa ta'ala kamruzuku kupata kusoma na kuchota ilmu kupitia masahaba wengi watukufu wakubwa, akiwemo mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha radhiallahu anha, akiwemo ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ibn Abbas, akiwemo Abu Huraira, akiwemo Abu Sa'id al-Khudri, akiwemo Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari, wakiwemo adad kabir min as-sahaba. Yatutosha kufahamu upeo wa mashekhe wake na ilmu zao na ilmu yake yeye, kwamba akasema maneno mafupi badala ya kutaja listi refu ambayo itatuchukua muda kadhaa. Kasema hivi Jabir bin Zaid: adraktu 70 badriyan fahawaitu ma indahum illa al-bahr. Nimekutana na zaidi au masahaba 70 walioshiriki vita vya Badri, nikachota ilmu zao zote isipokuwa al-bahr. Al-bahr kwa maana Ibn Abbas, sio kwamba hajaichota ilmu yake, ni kwa sababu yeye alikuwa hakushiriki vita vya Badri kutokana na umri wake ulikuwa ni mdogo. Hawa ni badriyin tu, ghairi badriyin pia kachota ilmu kutoka kwao. Ala kulli hal, haitoshelezi kwamba kachukua ilmu kutoka kwa masahaba watukufu tu. Mtu unaweza ukasoma kwa mashekhe wakubwa, lakini uchotaji wako ilmu ukawa sio uliotarajiwa. Kwa hivyo hata wale mashekhe wenyewe katika kukubali na kukutambua katika fatwa zao, fatwa zako inakuwa pengine hawajakupa ijaza. Jabir bin Zaid kinyume chake kapewa ijaza za aina yake. Ibn Umar kakutana naye katika tawaf, akamwambia ya Jabir, innaka min fuqahai al-Basra, ewe Jabir, hakika wewe ni katika mafaqihi wa Basra. Wa inna an-nasa yastaftunaka, na hakika watu watakutaka fatwa. Fala tuftiyannahum illa, basi usije ukawapa fatwa isipokuwa bikitabin natiqin au sunnatin madhiya, ima utumie aya iliyokoko wazi au sunna inayokubalika.
Wa illa halakta wa ahlakta, kinyume na hapo utakuwa umeangamia na wewe umeangamiza watu wengine. Shekhi wake mkubwa Ibn Abbas, wametoka watu al-Iraq kuja kumuuliza, akasema ajaban li ahli al-Iraq, nashangaza sana watu wa Iraqi, tasalunani wa fikum Jabir, na niuliza mimi hali ya kuwa mnaye Jabir huko. Wengine wakaja wakamuuliza kuhusu tafsiri ya Qur'an, yeye wamemuuliza na Jabir bin Abdullah al-Ansari wamemuuliza, basi jawabu takriban zikakaribiana. Mmoja akasema law nazala ahlu al-Iraq inda qawli Jabir bin Zaid lawasahum ilman amma fi kitabillah, laiti watu wa Iraq watatosheka na kukamatana na kauli ya Jabir bin Zaid, ingeliwatosheleza wao wote kwa kile kilichomo katika tafsiri ya Qur'ani, basi anatosha. Mwingine akasema law sa'alahu ahlu afwan law sa'alahu ahlu al-mashriqi wal-maghribi lawasahum ilman amma fi kitabillah, laiti watamuuliza watu wa mashariki ya dunia na magharibi ya dunia kuhusu tafsiri ya Qur'ani, basi ingewatosheleza Jabir bin Zaid. Huyu ndio Jabir bin Zaid, ufahamu wake, upeo wake, ilmu yake ilivyokuwa ni kubwa katika fani zote, katika fiqhi, katika tafsiri, katika hadithi. Na ndio maana utamkuta katika vitabu vya hadithi Jabir bin Zaid hakosi. Bali Ibn Hazm anasema maneno mazito, anasema uffin likulli ijma'in laysa fihim fulan wa allan wa Jabir bin Zaid. Asema ole wake kila ijma'i inayotajwa kwamba ni ijma', katika ijmaa hiyo usikutane na fulani na fulani akiwemo Jabir bin Zaid. Yote inaonesha dalala, in dalla ala shay yadullu ala makanatin samia lihadha alalam ashamikh. Yote inafahamisha kuonesha jabali hili lilivyokubwa kiasi gani. Ndugu Islam, hilo halina shaka upeo na ukubwa na utukufu wa ilmu ya Jabir bin Zaid. Naam, mpaka ilikuwa anafungwa jela, Hajjaj bin Yusuf kamtia jela maskini. Basi watu wanakwenda kumuuliza mu'dhilat an-nawazil al-mu'dhila, masuala yanakuja mapya mapya mageni mageni, basi wanakwenda jela bwana, wanaenda muuliza, na yeye anawaambia tasjununani watastaftuni, jamani mwanifunga alafu mnakuja kutaka fatwa kwangu, si vichekesho hivi? Ala kulli hal, ndugu Waislam, huyo ndio Jabir bin Zaid. Kuna suala la kwamba Jabir bin Zaid bwana hakuwa ni ibadhi, na yeye kawatema maibadhi, akasema abrau ila Allahi minhum, yani nawakataa kabisa na wasuta. Haya ni maneno, ni taasub. Taasub, unajua ikikushika taasub, basi wewe ukiona mbuzi utasema ni ndege. Kuna jamaa wawili walishindana, wameona kitu kwa mbali, mmoja akasema yule ni ndege, mwingine akasema ni mbuzi. Basi kile ikawa nasoga, wakisonga mbele na kusogea, mmoja anasema nimekuambia mwana ndege, mwingine anambia la la la, yule mbuzi bwana, wewe huoni vizuri. Kila akisogea yule kashika kauli yake ndege, yule mbuzi, mpaka walivyokaribia zaidi akaruka, akaambia si nilikwambia kwamba yule ni ndege? Jamaa alivyokuwa mkorofi na taasub zake akaambia anzon wala utara, yule nakwambia ni mbuzi, hata kama ataruka ni mbuzi tu. Kwa hivyo ukitaka kushindana na watu kama hao utapata dhiki sana. Kwa hivyo sisi hatuna time ya kushindana na watu kama hao. Hakuna khilafu kwa upande wa madhhabi ya kiibadhi kwamba Jabir bin Zaid kana ibadhiyan, bali hata kwa ahli sunna waliokuwa wametaka kufanya insaf wamekiri kwamba Imam Jabir bin Zaid kana ibadhiyan. Nikutajie wawili watatu: Shahrastani, Ibn Abi al-Hadid, yeye ni Mu'tazili. Hawa wa na Al-Ash'ari, hawa wamemtaja Imam Jabir bin Zaid kama ni kiongozi, ni katika ruus ya al-Khawarij, na wengine wakataja kwamba ni ras al-Ibadhiyya. Na maneno haya kisha hawakuya crush kusema si kweli, wamepitisha hivyo hivyo, twende. Wametaja kwamba wamekubali hilo moja. Lakini Yahya bin Ma'in ambaye kwa upande wa ahli sunna huyu anaitwa Imam al-Jarh wa Ta'dil, Imam al-Jarh wa Ta'dil, kamtaja Jabir bin Zaid akasema Akasema wakana ibadhiyan, alikuwa ni ibadhi. Naona mambo hayo. Nani huyo? Yahya bin Ma'in. Tunakuja kwa Ibn Hazm, kataja watu ambao wakitajwa katika khilafu wanakubalika. Katajwa Qatada kwamba yeye ni Qadari, akatajwa Jabir bin Zaid, akasema wa adkhalu, akasema Ibn Hazm wa adkhalu Jabir ibn Zaid wa huwa ibadhiyun, wakamuingiza Jabir bin Zaid katika masala ya khilaf pamoja na kuwa yeye ni ibadhi. Sasa haya ndiyo mambo ya kielimu, maanake tusende kijazba, tusende kwa utashi. Sisi tunaenda kwa kielimu, tunakutajia sources ziko wapi. Wewe mwenyewe tena umekubali sawa, la umetaka uwe na madhehebu ya anzi kwamba anzun wala utar, ni mbuzi hata kama ataruka, basi utakuwa na madhehebu yako ya kimbuzimbuzi. Allah tuepushe na taasub za namna hiyo. Kwa hivyo Jabir bin Zaid kana ibadhia, ndio imamu wa kiibadhi. Na hizi taasub saa nyingine zinamfanya mtu afike pabaya kabisa. Usaili au al-Asili yeye aliona labda hii kunasibishwa Jabir bin Zaid kwa maibadhi itakuwa doh, kumbe madhhabi ya kiibadhi imamu wao kasoma kwa masahaba, itakuwa suala sasa hili dah, itakuwa sisi tunajiangusha. Kwa hivyo tufanye nini? Yeye akaamua kusema hivi, Lusaili akasema Jabir bin Zaid rajulun min ahli al-Basra la yu'rafu. Jabir bin Zaid ni mtu katika watu wa Basra na yeye hatambuliki. Allahu akbar, subhanallah. Yani taasub inafika wakati unasema kwamba huyu mtu duniani hasa hajulikanwi. Do Imam Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni Shafi, ili aliona tena limechupa mpaka akasema aghrab al-Usaili. Kaleta kauli ngeni ya ajabu al-Usaili kusema huyu Jabir bin Zaid leo hatambuliki. Ndugu Waislamu, mimi nitakupeni mfano mmoja, mfano unataka kuzingatia kweli kweli. Sote twamfahamu Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, alikuwa jabali kubwa sana katika Qur'ani, katika fiqhi. Umar bin al-Khattab kampeleka pahala akasema, nakuleteeni, nawaambia watu wa Iraqi, huyo hali ya kuwa mimi ninamhitajia, mimi mwenyewe ninamhitajia huko Madina, nakupeni nyinyi tu. Hakuwa mtu mkubwa, lakini subhanallah, ukija ukisikia eti anaambiwa yeye inatolewa fatwa kwamba qiraa chake hakitambuliki na mtu akisalisha kwa kutumia qiraa cha Ibn Mas'ud, basi wewe toka, kimbia, chana naye imamu huyo. Eti yeye inaambiwa leo tena kwenye vitabu vikubwa vikubwa kwamba Ibn Mas'ud alikuwa haitambui qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas kwamba ni sura katika Qur'an. Anasema hizi zilikuwa ni dua, ilhali Ibn Mas'ud kachukua sura 70 mubasharatan kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyingine kamalizia kwa masahaba wenzake. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye mwenyewe anasema man sarrahu an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzil falyaqra'hu biqira'ati ibn ummi abdin, anaipenda isome Qur'ani kama ilivyoteremka freshi kabisa, isome kwa qiraa cha Ibn Mas'ud. Hapa kanasibishwa na mama yake. Kwa hivyo la kulli hal, ukija ukiangalia kwa nini apigwe vita hivi, utakuja kuta sababu yake ni kwamba alikuwa kaenda kidogo against katika mambo ya utawala na khalifa watatu Uthman bin Affan. Kwa hivyo daula Bani Umayya wakamshughulikia, wakamshawih mpaka ikawa Ibn Mas'ud anaonekana kwamba yeye ni mtu mbaya na muovu, baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtangaza na kukitangaza qiraa chake ni kwamba ni qiraa kinachokubalika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiki, tuepushe na taasub. Na hii ndio historia fupi ya Imam Jabir bin Zaid, imamu wa madhhab ya Kiibadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومقيلا. هدي من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرض.